Kama unataka kupona haraka, kama unataka kufunguliwa haraka, kama unataka mambo yako ya kuendea haraka, mpe kwanza Mungu kipaumbele. Mathayo 6:33 anasema, kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni ufalme wake na haki yake, na hayo mengine, na hayo yote mtazidishiwa. Hayo yote ni nini? Chakula, mavazi, pesa, mali, majumba, baraka. Anasema mtazidishiwa, lakini kwanza tafuteni ufalme wa Mungu. Maana kutafuta ufalme wa Mungu hapa ni nini? Haimaanishi tusifanye kazi, tusifanye biashara, tusifanye vitu vya kutuingizia pesa, kwamba tutazidishiwa tu. Hapana. Maana ya ufalme wa Mungu, kutafuta kwanza ufalme wa Mungu, manake ni kuupa kipaumbele ufalme wa Mungu. Mwambie mtu mmoja, kanuni ya Mungu inasema ufalme wake kwanza. Unapoenda kwa Mungu ukaanza kutafuta mali, ukaanza kutafuta uponyaji, umekosea kanuni. Unapoenda kwa Mungu ukaanza kutafuta kufunguliwa, ukaanza kutafuta kufanikiwa, umekosea. Anasema tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu, haya mengine mtazidishiwa. Uponyaji unautaka ni ziada, kazi unayoitaka ni ziada, nyumba, mali unavyovitaka ni nini? Ni ziada. Anasema kwanza tafuta ufalme wake. Maanake kwanza weka kipaumbele, kipaumbele chako kiwe ni ufalme wa Mungu, kipaumbele chako kiwe ni Mungu, kipaumbele chako kiwe ni mambo ya Mungu, alafu ya kwako yanakuja baadaye. Lakini ya kwako yakitangulia mbele alafu ya Mungu yakaja baadaye, umekosea kanuni. Na ukisha kosea kanuni, Mungu hatakuwa pamoja na wewe mahali hapo. Nani ananisikia? Leo sitahubiri, nguvu yangu sio kubwa sana ya kuhubiri. Haleluya. Lakini Roho wa Mungu anaweza akanisaidia. Mwambie mtu mmoja kwanza, tanguliza ufalme wa Mungu. Katika lolote, hata unapokuja kanisani, ni kweli unataka kupona, ni kweli unataka kufunguliwa, ni kweli unataka Mungu akusaidie mambo yako, lakini akili yako kwanza tanguliza ufalme wake kabla ya uponyaji. Hiyo ndo kanuni. Kama unataka kupona haraka, kama unataka kufunguliwa haraka, kama unataka mambo yako ya kuendea haraka, mpe kwanza Mungu kipaumbele. Upe kwanza ufalme wa Mungu nini? Kipaumbele. Eneo lolote utakalokuwa, chochote unachokifanya, tanguliza ufalme wa Mungu mbele. Kwenye uchumi wako tanguliza ufalme wa Mungu mbele. Kwenye familia yako tanguliza ufalme wa Mungu mbele. Kwenye kazi zako tanguliza ufalme wa Mungu nini? Mbele. Kuna mtu mmoja niliwahi kumhoji, nikamwambia mbona siku fulani sikukuona ibada? Akaniambia nilikuwa na wageni. Bwana Yesu asifiwe. Manake yule mtu aliwapa wageni kipaumbele kuliko ufalme wa nani? Kuliko ufalme wa Mungu. Na hiyo sio kanuni ya Mungu. Sasa yale ambayo unayapa kipaumbele, kwa sababu umeshindwa kuifuata kanuni ya Mungu ndo ukaipa kipaumbele ufalme wake, yale ambayo unajaribu kuyapa kipaumbele utayapoteza. Ndio maana kati ya watu wanaongoza kupoteza biashara, kupoteza nini, ni warokore. Bwana Yesu asifiwe. Kuharibu biashara, wanaanzisha biashara zinakufa, wanaanzisha kazi zinakufa, wanaanzisha hichi kinakufa, wanaonekana wao ni watu wa hovyo. Ni kwamba wanasali, ni kwamba wanamuomba Mungu, lakini wametanguliza yale wanayoyataka mbele kuliko ufalme wa Mungu. Ndio maana walokole ndio watu wanaoonekana kuchoka sana kuliko watu wengine. Ndio wanaonekana kuwa watu wa hovyo kuliko watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina kama tuko wote hapa. Ndio wanaonekana yani walokole. Mtikise mtu mmoja, mwambie wewe ni mlokole au ni mwana wa Mungu. Anasemaje? Hivi unajua nilitafuta jina warokole kwenye Biblia sijawahi kuliona. Au uliwahi kuliona? Ukiliona njoo nikupe hela. Haleluya. Laki ipo kabisa. Ukikuta jina ulokole kwenye Biblia, walokole, njoo nitakupa 100,000. Au nimeongeza nitakupa 500,000. Nimeongeza. Haleluya. Mimi nahisi hili jina ni kama ndo linaturoga vile.
Tunakuwa pumbavu, tunakuwa watu wa ovyo ovyo, watu ambao waeleweki yani. Tunakuwa watu wa maisha ya ovyo, ulokole. Sema mimi ni mwana wa Mungu. Mimi sio mlokole bana. Mimi ni mwana wa Mungu. Sasa kanuni ya Mungu iko hivi, inasema tanguliza kwanza kipaumbele chako kiwe ni ufalme wa Mungu. Sasa kwa nini walokole tunaferi wapi? Tumeokoka lakini hatuupi ufalme wa Mungu kipaumbele, tunayapa matakwa yetu nini? Kipaumbele. Nataka kupona, nataka kuwa na hela, nataka Mungu anisaidie, nataka maisha yangu yafunguliwe, nataka hichi, nataka hichi. Kwa hivyo ndivyo vitu tulivyovipa kipaumbele, mahitaji yetu, vitu tunavyovihitaji kuliko ufalme wa Mungu. Lakini kuanzia leo ukaamua kuupa ufalme wa Mungu kipaumbele, sema amina nzuri hapa. Kwenye uchumi, kwa mfano una hela alafu nasikia kazi ya Mungu ina changamoto, kuna kitu ambacho inahitaji kitatuliwe, na una hela mfukoni na unashindwa kufanya kile kitu, manake wewe haujautanguliza ufalme wa Mungu nini? Mbele. Kwa kuzidishiwa yale mengine kwako wewe itakuwa ni kazi. Unasikia kwa mfano ni muda wa ibada, unaenda kazini, manake wewe umeona kazi ni ya muhimu sana kuliko ufalme wa nani? Wa Mungu. Petro alimfuata Yesu akamwambia, Bwana mkubwa, tumeacha familia, tumeacha kazi, tumeacha kila kitu, tumekufuata wewe, kwako tutapata nini? Akamwambia, kwangu mtapata mara 100 katika dunia hii, zama hizi, na hata ufalme ujao. Manake ukitanguliza ufalme wa Mungu mbele, unapata mara 100 nyuma yako. Simaanishi usifanye kazi, lakini hakikisha katika kazi zako, katika biashara zako, katika chochote unachokifanya, ufalme wa Mungu ndo unakuwa kipaumbele. Mungu ndo anakuwa kipaumbele. Ukifanya hivyo utaona ushindi katika jina la Yesu.